Ladies and gentlemen, we give you Miss Northern Zone, Miss Tanzania Northern Zone.
Makofi mengi sana kwake.
Mtazamaji wa Global TV, tumeona mafanikio makubwa sana kuhusiana na Miss Kanda ya Kaskazini kufanikiwa na kwa kweli imeweka historia katika jiji la Arusha na kanda ya Kaskazini kwa ujumla. Niwapongeze waandaaji. Hapa nina mkurugenzi wa Kismaty Media.
Tunashukuru, asante sana. Tunashukuru.
Niko uko na nani hapa?
Na mkurugenzi wa Serena Hotel.
Serena Hotel.
Yeah.
Okay, nyinyi kwa pamoja mmefanikisha hili zoezi.
Of course, kwa sababu Serena Hotel wametupa hifadhi ya wao watoto katika kambi yao kwa siku kadhaa fulani, wametupa full breakfast and dinner na kupiga picha kule na kutalii.
Okay. Okay.
Wametupa vitu vingi Serena, siwezi kuongelea zaidi ya Serena Hotel. Yeah, wafadhili wakubwa.
Okay. Tunapoelekea mwishoni kabisa kwa siku ya leo, ni wangapi ambao wamefanikisha hili ambao unaweza kupata nafasi ya kuwashukuru? Usipowashukuru rahisi tutakuwa hatujakutendea haki.
Namshukuru sana mtu aliyotoa zawadi ya kwanza ambaye ni Cultural Heritage.
Okay.
Wao ndio wametusababisha kwamba tumekuwa tunajiproud kwa sababu imekuwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hatukutegemea kwamba tunaweza kuwapa watoto wetu Tanzanite.
Okay.
Yeah, tunashukuru sana wadhamini wengi, kuna Palace Hotel, kuna New Arusha Hotel, makampuni yako mengi.
Makampuni yako mengi.
Yeah, yako mengi sana na wote nawashukuru kwa sababu wametusupport. Tumefanya hili makubwa kwa sababu ya kwao. Show hii imeonekana ni ya kitaifa, lakini kwa sababu ya masponsor wamejitokeza kwa hali ya juu sana.
Okay.
Tunashukuru sana.
Okay. Tukushukuru sana na tukupe hongera, endelea kuwashika mkono vijana.
Asante, tunashukuru.
Tunashukuru kiongozi. Okay.
Asante.
Kuna usemi ambao unasema kwamba mcheza kwao huwa anatunzwa siku zote, na sisi kama Global TV tuna kila sababu ya kumpongeza Teddy Nkenda. Chukua kwanza mkono wa baraka huu. Umeendelea kutuwakilisha vizuri kama Global TV kwa sababu umekuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na Global TV.
Yeah.
Raundi hii tumekuwa wangapi tena?
Tumekuwa wa pili
Tumekuwa wa pili, kwa uwezekano mkubwa sana sisi tunavyozidi kwenda huko mbele kuna namba tunaifuata kwa sababu hatushuki chini, tunabakia pale pale.
kabisa.
Okay, kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye Miss Tanzania tutafanya vizuri na Miss World pia inatuhusu.
Yes. Exactly.
Okay, brother, wewe kwa Kaskazini pia unafanya magazeti au unaandikia gazeti la Sports Extra na Champion ukiwa unawakilisha Global Publishers.
Naam.
Unazungumziaje ushindi wa Teddy kwa niaba ya wafanyakazi wengine?
Kwa mwaka huu Global kushika nafasi ya pili kuna kitu.
Kuna kitu.
Ameweza kuthubutu, ameweza. Next time anaweza akawa mshindi wa kwanza, kwa hiyo itakuwa ni sifa kubwa kwa Global TV, lakini pia kwa Global Publishers.
Ukitaka kuamini kwamba kama umeandikiwa ipo ipo tu, ni pale ambapo mtu kuna wakati alionekana hawezi au hafai, lakini Mungu akampandisha viwango vingine. Dada anaitwa nani?
Naitwa Nsila Clemens Mushi.
Okay, kwenye Miss Kanda umekuwa mshiriki ambaye umekuwa nafasi ya ngapi? Umeshinda nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu eh? Umetokea Kilimanjaro. Kilimanjaro ulishika nafasi ya ngapi?
Ndio. Kilimanjaro nilishika nafasi ya 4.
Ya nne. Ndio maana nikiongea kile Miss Kanda Kaskazini. Ngoja nimshike kimwisho mwisho. Mwaka 2018.
Wewe
Sandra, mambo vipi?
poa za kwako kabisa, yani uliniambia nitashinda, wewe ni mshindi na nimeshinda.
Nakumbuka the first day tumeonana nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Yeah. Of course. Kwenye Miss Arusha ulikuwa namba ngapi?
Nilikuwa top 5 ndio kabisa
Top 5. Ulikuwa tena watano kitu kama hicho. Kwa hiyo ile kauli yangu ya kuambia kwamba Mungu akiamua kupandishe anapandisha kweli kweli.
kabisa.
Tumeona hawa level ambazo wametoka kwenye ngazi ya mkoa ni tofauti na walizopata hivi sasa. Unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha, yaani nashindwa hata kuelezea, hadi machozi yanatoka.
Unaamini thamani yako binadamu anaijua kwa namna ambavyo leo ili tukio limetokea?
Yaani kweli naamini.
Unaamini?
Yeah.
Okay.
Inakupa picha gani kuelekea mashindano ya taifa?
Yani inanipa picha nzuri na pia yani inanipelekea mimi kuweza kutimiza malengo yangu.
Okay. Basi washukuru waliokuwezesha kufika hapa.
Yani kwa kweli kwanza kabisa napenda nimshukuru mamangu alinizaa kwa sababu amenifundisha mambo mengi mengi sana. Yani namshukuru na nampenda sana. Pili niweze kuwashukuru walimu wangu, matroni wangu pia na pamoja na kamati nzima.
Okay.
Na watu wote walioweza kufika hapa.
Na mimi mwenyewe nikiwepo eh?
Na wewe pia.
Okay, basi kila laheri. Okay, tuko na the Queen. Bwana, usiku wako leo utakuwaje?
Hatari.
Hatari. By the way, mimi nikupongeze sana na sana kwa sababu by the way siku ya kwanza nilikuuliza wewe ni mbongo au ni nini?
Asante sana, nakushukuru. Mi mbongo
Kwa hiyo of course kuna uwezekano mkubwa sana ulikopo na hofu kutokana na namna ambavyo ulikopo ni tofauti na washiriki wengine, kwamba wewe umechanganya kidogo nje na ndani, na kuna wakati labda ilifikia hatua ikawa na kudiscourage, unahisi hichi kinaweza kuwa kigezo cha mimi kushindwa.
kabisa. Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hichi kilichotokea wewe leo kwako, yani ulikitegemea?
Sikutegemea, lakini kusema kweli ni mtu binafsi tu, na ukiwa na yani ukijiamini. Mi ni mara yangu ya kwanza kushindana mashindano haya, sikuamini kwamba nitashinda, lakini kwa sababu nilijisukuma, ni kitu ambacho nilitaka sana, kwa hiyo ndio hicho nimejisukuma mpaka nilichopata.
Okay, tumeona watu wengi au Watanzania wengi washiriki ambao wamechanganya kama wewe, hawafanyi vizuri sana wanapoenda kwenye mashindano ya kitaifa, ya kimataifa, namaanisha Miss World.
Ndio. Ndio.
Unahisi wao walikuwa wanashindwa nini na wewe kupata nafasi hiyo utaenda kurekebisha hayo?
Yani kuwa mkweli, kuwa mwenyewe, yani usijaribu kuiga kuwa mtu ambayo sio, kuwa tu mkweli, yani ndio hicho tunaweza kusema.
Kwa hiyo utaenda kuwa mkweli.
Kabisa, yani nitaonyesha vyote na ambavyo ninavyo.
Okay, sisi tukutakie kila la heri, tunaamini kwamba hii ni ngazi ya kuzidi kupanda, si ndio?
Kabisa, asante.
Okay, tukutakie usiku mwema. Lakini hujawashukuru waliokusafisha.
Nawashukuru jamani wa Tanzania wote, watu wa Arusha, nawapenda marafiki. Sana sana nataka nimshukuru mama yangu kwa kuweza kufika siku ya leo, na kupenda sana mama. Umenifunza mambo mengi sana, na hapa kama unavyoona nimefikisha lengo nililotaka. Na kushukuru mama, nakupenda sana sana. Naomba uone hii kitu.
Mama.
Uliyenipa mimi kama nyang'au, na tena maumivu dawa nipe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa nipe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, we unaofuata viungo, siwasikii. Leo sina thamani, Nionyeshe, baby, nionyeshe, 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 baby, nionyeshe. Raha, raha tupu kupendana na mie, raha tupu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.